Good vibe huwa inaendana na good moments ambayo unakuwa uko katika mazingira hayo kwa wakati huo, si ndio eh? Sasa mimi ni Voice of Siraji, wewe utaniambia kwenye comments hapa, lakini kwa muda huu wacha nikupitishe katika comments ama posti ya Omari bwana. Omari alitaga Omari Mwanga eh? Marioo. Of course, baada ya tukio ambalo limehappen sasa hivi katika peji tofauti za mitandao ya kijamii, likimhusisha Abdukiba kuwepo katika maskani ya Diamond Platnumz, lakini pia ikimhusisha Abdukiba kuwepo katika maskani ambayo Diamond alikutana na washikaji wake wengine wa kimuziki na wakafanya party fulani hivi na wakaenjoy moja ya ngoma ya Alikiba iliyokwenda kwa jina la Sumu ambayo alimshirikisha Marioo. So imekuwa ni moment nzuri sana kwa watu hao kukutana, na imekuwa ni moment ambayo kiukweli imetokea mara moja baada ya muda mrefu sana kutizama watu kama hao wakizungumza kwa lugha moja. Ni kitu ambacho pengine ulikuwa huwezi kukiona kwa siku hivi za karibuni, lakini pia imekuwa ni tukio ambalo limekuja kwa attention watu kutokana na yale ambayo yameendelea usiku wa kuamkia leo. Ukijua familia mbili hizi zilikuwa hazielewani, kwa maana ya familia Diamond Platnumz lakini pia familia ya Alikiba, wakitoleana maneno kupitia peji zao za mitandao ya kijamii ambako walitumia wafuasi wao kuwa address kuhusiana na yanayoendelea. So Marioo bana, kutokana na uwepo wake katika vibe ambalo alilishuhudia, akiwemo Abdukiba lakini pia akiwemo Diamond Platnumz, Jux, Mbosso, ikisikika ngoma ambayo amefanya na Alikiba ya Sumu, ameamua kushare na sisi sasa story hiyo kupitia peji yake ya Instagram, ambako huku alikuja kuandika caption ambayo anasema, binafsi nawapenda sana na kuwaheshimu brothers wote kwa sababu nyie ndo sababu ya nafasi yangu. Akaweka emoji ya love na emoji ya fire, akaenda kusema naamini upendo umetawala sana mioyoni mwenu, japo kuwa sometimes mambo ya riziki ndio yanatufanya kuwa kuna namna tofauti, but nothing serious. Keka emoji fulani hivi, akaendelea kusema let's take bongo flavor to the top TZ. Hii ni kauli moja ambayo Harmonize mara nyingi pia huwa naye anaizungumza, kui top up bongo flavor kutoka kwenye level ambayo iko sasa hivi mpaka kwenye kui upgrade kwenye level ambayo uko mziki wa Afrobeat ambao Burnaboy anaitambulisha vizuri Nigeria na West Africa kwa upande huo, sio? Kwa hiyo Marioo naye anapita mule mule ambako Harmonize ameshawahi kupita before kuhusiana na kui top up ama ku upgrade mziki wa Kitanzania kwenda duniani huko, na ndivyo ambavyo ametoa shout out kutokana na hii moments ambayo Diamond Platnumz amekuwa nayo na Alikiba, I mean Abdukiba, kuvibe na ngoma ya Alikiba ambayo amefanya na Marioo, kitu ambacho wengi pengine hawakukitegemea. Ni kama Diamond Platnumz ameipushi sasa hivi ngoma ya Alikiba. Sio kwa ubaya, kwa sababu hata kama asingefanya hivi tayari ngoma ya Alikiba na Marioo imeshakuwa kubwa na tayari imekaa on trend kwa muda mrefu kabla ya Diamond Platnumz kuja kumtoa pale. Kwa hiyo huwezi sema kwamba hajaongeza kitu katika ngoma hii, lakini pia huwezi kusema kwamba bila yeye kwamba ngoma isingefika sehemu fulani, au sio? Kwa hiyo wote ni 50-50, ingawaje imekuwa ni moment nzuri sana kwa watu hao kuonesha love ambayo wameweza kuifanya hapa, lakini pia Marioo ku appreciate na kuonesha upendo wa hali ya juu kutokana na hiki ambacho kimeendelea katika kipande hiki cha video, au sio? Mimi ni Voice of Siraji kwa mara nyingine, naona unaniambia kwenye sehemu ya comments, lakini pia mtizamo wako. Endelea kwa Mwendokasi TV, familia ambayo inatuunganisha pamoja na kupiga story kama wana. Sign out and enjoy.